So usifanye haya kwenye akaunti yako ya biashara mtandaoni, okay? Kama umeshaamua kufanya biashara mtandaoni, kuna kitu kinaitwa perception au perspective ya akaunti yako. Wewe unaweza kuwa unajua au unafanya vitu kwa utaratibu wako, lakini pia watu wanauelewa au wana mtazamo tofauti juu ya akaunti yako. Sasa as long as ni akaunti ya biashara, kuna mambo ambayo ukiyafanya watu wanakuona ni tapeli mtandaoni. Now, jambo la kwanza, ukiwa umefungua akaunti mtandaoni ya biashara, usiiweke private. Yaani, si unajua kuna private account na kuna public account, eh? Inaweza kawa ni personal lakini ni public, au personal lakini ni private, au ni kwa hiyo usiiweke private. The right way, iweke account yako hiyo kwenye business mode, alafu iweke iwe public. Account yote ya biashara haiwezi kawa imewekwa private. Kuweka account ya biashara private ni sawa na kufunga grili au mlango wa duka alafu ukasema wateja watakuja watanigongea. Hakuna mtu mwenyewe kazi ya kukufollow asubirie umkubalie aende aanze kukuDM kuomba bidhaa. Hamna mtu ana upenzi na wewe kiasi hicho kufanya process zote hizo. Kwa hiyo hiyo inakufanya unaonekana tapeli au muongo muongo mtandaoni. Kitu cha pili ambacho usifanye ukiwa na akaunti ya biashara mtandaoni, usizuie comment section. Pale kwenye comment usizuie mtu a comment. Unaweza ukazilimit lakini usizuie kabisa. Kuna watu ambao wanaweka post afu wanazuia comment. Ukiweka vile unaonekana tapeli. Kwa sababu kwa nini hutaki tutoe mitazamo yetu? Kama huwezi kuhandle negativity, kwa nini ulianza kufanya biashara mtandaoni? Kwa hiyo lazima uweze kutuachie tuseme maneno yetu, uhuru wetu, tuseme chochote, negativity, positivity, that's how we know wewe ni mtu sahihi, unakubali anything we want to say. Kingine ambacho commonly watu wengi wanafanya bila wao kujua, hawa engage. Ukiwa na biashara mtandaoni lazima uengage na watu ili tufanye hivi, ah, huyu ndio yule kwa fulani, ah, huyu anasema kwa fulani. Lakini tukiwa kuna sehemu ya kukufananisha, kukupa, kukujustify, that means we don't know you, hatujui ni mtu gani. Engage na watu, jibu comment za watu, ukashiriki kwenye posti za watu na vitu kama vile, changanyikana na watu vile tunafanya, tunatoa mashaka moyoni mwetu, tunakuamini haraka haraka. Kingine ambacho usifanye kwenye mtandao, usiweke bei ambazo ni ndogo sana, kwanza unakuwa wewe ni tapeli. Imagine mtu anauza mic kama hii, mic tunajua inauzwa kuanzia 200,000, 300,000, 400,000 kuendelea. Yeye anaposti mic kama shilingi 20,000. Like, hii ni umeona, kwa inatoa doubt, inaleta mashaka. Kwa yale mashaka watu wanavunja uaminifu na wewe. Kwa hiyo inaleta ina set off. Kingine ambacho usifanye kwenye biashara za mtandao, usiache kuweka sehemu ya mawasiliano. Pale kwenye mawasiliano pawepo, weka namba za simu, afu usiweke masharti sana, si no DM, no refund. Huna haja kututishia kiasi hicho. Weka tu pale namba ya simu, kausha. Mtu akikucheki mwambie mimi sijibu DM bro, nipigie. Lakini sio tuambie hadharani kwamba no DM, like unatufukuza. Usituwekee masharti sana, kwa sababu sisi pia tukuamini na wewe pia kama vile utuamini. Kwa hiyo it's a two way street. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni baadhi tu ambayo usiyafanye ukiwa unafanya biashara mtandao, yanakuvunjia uaminifu na watu, tutakutilia mashaka. So ili tusikutilie mashaka, please achana na hayo mambo. I hope una enjoy video hizi. So kama una enjoy, fanya kazi, let's all win, okay? Let's all win. Bye.